بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميدي Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tulimaliza habari inayohusu nguzo ya arrukuu ambayo ni mlango wa sita. Mlango wa saba ni as-sujud, ndio ambao tutaanza nao leo biidhnillah alkarim. Nguzo ya saba ni as-sujud, sijda. Anasema rahimahullahu ta'ala, mas'ala ya 86, thumma yaqulu, kisha aseme Allahu akbar. Anasema hivyo akiwa anaelekea katika sijda, wujuban, hali ya kuwa kusema hivyo ni wajibu. Aseme Allahu akbar kwenda chini katika sijda, na kusema Allahu akbar wujuban, kwa hali ya uwajibu. Wajibu kusema hayo maneno, sababu hii ni wajib min wajibati sala. Takbira za kuhama, takbira za kuhama, kukutoa kwenye nguzo kukupeleka kwenye nguzo nyingine, ni katika wajibati swala, yale ya wajibu katika swala. Swala ina nguzo na faradh, ina wajibu. Wale wanaotofautisha na Imam Al-Albani hatofautishi baina ya faradh na wajibu. Ina mustahabbat, ina mukammilat, ina hayat. Wujuban, na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifanya. Kwa hili limeonekana kwake yeye kwamba anapokwenda katika sijida huleta takbira. Pia hili alilisema kumwamrisha mmoja katika masahaba, yule sahaba aliyekosea swala, kisha akamwambia kabbir, leta takbira wakati wa kuiendea sijida. Ama kuhusu yeye, hadithi inabainisha suala hii, hadithi ya Abu Huraira aliyopokea al-Imam Abu Daud na amesahihisha al-Allama al-Albani rahimahullah. Thumma kana sallallahu alayhi wasallama, kisha alikuwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallama yukabbiru wa yahwi sajida. Yukabbiru, analeta takbira Allahu akbar, wa yahwi, na anapomoka chini, sajida, hali ya kuwa ni mwenye kusujudu. Thumma kana sallallahu alayhi wasallama yukabbiru, mahallu shahid, analeta takbira, anasema Allahu akbar, wa yahwi sajida, na anapomoka chini kwenda kusujudu. Hadithi ametaja al-Imam Abu Daud kutoka kwa sahaba Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Mas'ala 87, anasema wayarfa'u yadayhi ahyanan, na anainua mikono yake baadhi ya wakati. Hili la kuinua mikono tofauti na yale tuliyoyasema katika zile sehemu nne ambazo ni sunna muakkada, ni sunna iliyokokotezwa kuinua mikono. Sehemu nne tulizisoma wakati wa takbira ya kuhirimia, Wakati wa kutaka kwenda kurukuu, wakati wa kutoka kwenye rukuu kwenda kwenye itidali, kisha ya ngapi hiyo? Ya tatu. Ya nne na ya mwisho kutoka kwenye raka ya pili kuja kwenye raka ya tatu. Hizi ni katika yale maeneo ambayo imekokotezwa. Ama hili la kutoka katika itidali kwenda katika sijida, ahyana alikuwa akiinua mikono baadhi ya wakati. Kwa hiyo alikuwa akifanya, siku nyingine siku nyingine hafanyi, lakini yale manne alikuwa akifanya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema al-khururu ala al-yadayn, al-khururu ala al-yadayn, kupomoka chini kwenda katika sijida. Watu huenda kwa mikono yao miwili, wasiende kwa magoti, watangulize mikono yao miwili. Na haya ni masala ambayo ndani yake imepatikana khilafu kubwa kwa wanawazuoni wetu wa Kiislamu, ahli sunnati wal jamaa. Sheikh Albani rahimahullah ta'ala yeye anaonelea kwamba apomoke chini kwa kutanguliza mikono yake miwili. Wengine katika ulama wanaonelea kwamba apomoke chini kwa kutanguliza magoti yake mawili, kama vile kauli ya jumhuri ilivyo. Wanawazuoni wa zama zetu hizi, Al-Allama Abdul Aziz bin Abdullah ibn Baz, mufti sabiqan rahimahullahu ta'ala, yeye anaonelea kutanguliza magoti mawili. Al-Allama faqih al-asr Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah, yeye anaonelea kutanguliza magoti mawili. Al-Allama al-Imam Baqiyatu salaf katika masalaf waliobaki, Sheikh Saleh bin Fauzan al-Fauzan hafidhahullah, yeye pia anaonelea kutanguliza magoti mawili, na wengineo katika ulama. Kwa ni jambo ambalo lina khilafu mpaka likaleta kauli zimezidi mbili, kauli tatu kwenye masala haya. Tusome kwanza, alafu tutaona wamesemaje. Anasema masala 88, thumma yakhiru ila sujudi, kisha apomoke, aanguke, ainami kuelekea. Thumma yakhiru, kisha apomoke, ila sujudi, kuelekea katika sijida, ala yadaihi, kwa mikono yake, tangulize mikono yake. Yadauhuma, aitangulize mikono yake na aiweke qabla rukbatayhi, kabla ya kutua kwa magoti yake pale chini. Yaanze kwanza mikono miwili, kisha magoti ndiyo yaje yafuatie. Bihadha amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa hili na sura yake hii ndivyo alivyoamuru na kuamrisha Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Wa huwa thabitu anhu, na hili ndilo ambalo limethibiti kutoka kwake, min fi'lihi, katika matendo yake sallallahu alayhi wasallama. Ameamuru na ndivyo alivyofanya. Kwa hiyo ni sunna kaulia na sunna fi'liya. Wanaha, na amekataza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ani tashabbuhi biburuki albairi, amekataza ani tashabbuhi, kutokamana na kujifananisha, biburuki albairi, kule kuinama au kukaa chini kwa ngamia. Yeye anapokaa chini ngamia hutanguliza magoti. Kwa Mtume akakataza jambo hilo.
Ndio maana tukasema kwamba ni jambo ambalo lina khilafu mpaka zikatoka kauli tatu. Hadithi inasemaje? Hadithi ambayo ameitaja al-Imam Ahmad bin Hanbal katika Musnad kutoka kwa sahaba Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, ambayo anaitegemea al-Allamatu al-Albani rahimahullahu ta'ala katika masala haya, ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, idha sajada ahadukum fala yabruku kama yabruku al-ba'iru waliyada' yadayhi qabla rukbatayhi. Hii ndiyo hadithi. Idha sajada ahadukum, pindi atakapotaka kusujudu mmoja wenu, fala yabruku kama yabruku al-ba'iru, asiende chini kuiendea hiyo sijida kama anavyokwenda chini ngamia. Anapotaka kukaa chini ngamia vile anavyofanya, basi mwenye kusujudu asifanane na ngamia katika kule kwenda kwake chini. Kwani ngamia anafanyaje? Mtu kujiuliza hivyo. Al-Imam Al-Albani rahimahullah yeye anaonelea kwamba ngamia naam ana miguu minne. Miguu mingapi? Minne. Na anapotaka kukaa chini ngamia, ile miguu yake ya usoni ina magoti, anaanza kukunja magoti ambayo yapo kwenye miguu ya usoni, ndipo anapokaa. Kwa hiyo hao wengine wakasema ile mbele kule ni mikono ya ngamia ile. Kwa hiyo ukitanguliza mikono amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila kusema ngamia hana mikono, ana miguu. Ile miguu yake ya mbele na ina magoti. Magoti yake yako kule mbele kwenye miguu yake mbele. Tufahamiana vizuri hapo. Kwa hiyo wale ambao wamekwenda kimadhehebu ya kwamba utangulize magoti, wanaonelea baadhi yao kwamba ile ya mbele si miguu, ni mikono. Pia wanaonelea kwamba hii hadithi hii ni dhaifu. Hadithi hii ni dhaifu. Sababu hadithi mwisho inasema waliyadha yadaihi, na atangulize mikono yake miwili huyo mtu kabla rukbataihi, kabla ya magoti yake mawili, ili asifanane na ngamia ambaye hukunja magoti yake. Wao wakasema hadithi ni dhaifu. Hadithi sahihi kwenu ni ipi? Wanasema hadithi sahihi kwetu ni hadithi ya Wa'il ibn Hujr radhiyallahu anhu, kwamba yeye alimuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akitanguliza magoti kabla ya mikono. Na wale waliosema tutangulize mikono wakaidhofisha hadithi ya Wa'il ibn Hujr. Tupo hapo. Hadithi ya Wa'il ibn Hujr katika wapokezi wake, yani kama ni dhaifu, udhaifu wake umetokea wapi? Kuna bwana anaitwa Sharik. Sharik kwa kafu mwisho, Sharik sio Sharifu, Sharik ibn Abdullah An-Nakhai. Al-Imam Ad-Daraqutni anasema katika isnadi ya hii hadithi ya Wa'il ibn Hujr kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitanguliza magoti kabla ya mikono. Alipokuwa akizungumzia isnadi yake hii hadithi, al-Imam Ad-Daraqutni rahimahullah Akasema tafarrada bihi Sharik. Riwaya hii au hadithi hii amepwekeka nayo Sharik bin Abdullah an-Nakhai. Na huyu Sharik daraja lake kihadithi laysa bilqawi fima tafarrada bihi, si mwenye nguvu za kihadithi katika ile hadithi ambayo yeye amepwekeka nayo, hakuna mwingine zaidi yake yeye. Yeye mwenyewe asli yake laysa bilqawi katika yale ambayo kwamba amepwekeka nayo. Kwa hiyo hili hutia udhaifu hii hadithi, ndio maana ikadhoofishwa na ahli ilm kwa maana hadithi dhaif ya kutanguliza magoti. Na hadithi ya Abu Huraira hii tuliyoisoma, anaposujudu mmoja wenu basi asiende chini kama anapokwenda chini ngamia. Hadithi hii ya Abu Huraira alitaja al-Imam Ahmad katika Musnad, wao wanasema takallama fihi al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari kama vile ameitia maneno kidogo hii hadithi, ameigunia, lakini hadithi ambayo wanasahihishwa na ahli al-ilm, na ndivyo ambayo yani inaendana hata kwenye kawaidi za kilugha ya Kiarabu. Kizungumzia magoti yanakaa wapi katika mnyama, vitabu vya lugha vinakwambia wa kullu dhi arba'in rukbatahu fi yadayhi, kila mnyama mwenye miguu minne magoti yake yako kwenye mikono yake ya mbele. Kila mnyama mwenye miguu minne magoti yake yako katika miguu ya mikono ya mbele. Na sisi tumekatazwa tusiende chini katika sijda kama anapokwenda chini ngamia, na atangulize mikono yake, kwa maana usifanane na ngamia katika kutanguliza magoti. Hili ndilo ambalo kwamba limekusudiwa na sheria. Baadhi wakasema hutanguliza mkono kama tulivyotangulia kusema, baadhi wakasema hutanguliza miguu, baadhi wakasema kinachogombwa ambacho hakitakikani sicho hicho ambacho hawa wanawazuoni wawili wanazozana juu yake, huyo asema mikono, huyo asema miguu, wala sio jambo hilo. Wakaja na kitu cha tatu, ngamia anapokaa kitako chini kwa kishindo chake kile, akishuka pale chini anatifua vumbi na analeta kishindo kikubwa kabisa. Kwa hiyo aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam asiende chini kama anavyokwenda chini ngamia kwa kuleta nini? Kwa kuleta sauti na kishindo, hivyo amekataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana atakayekwenda kwa magoti muda wa kuwa hajalipatikanisha hilo sawa, atakayekwenda kwa miguu yake, kwa mikono yake muda wa kuwa hajalipatikanisha hilo sawa. Hakuna haja ya nyinyi kulaumiana wala kuelekezana vidole. Wako waliokuja na kauli hii ya tatu ni kile kishindo. Sheikh Albani rahimahullah ta'ala katika hoja zake kukataa magoti, kwamba magoti yanaleta kishindo kinyume na mikono. Yaani tukienda chini kwa magoti yetu kuu, bila shaka kutapatikana kishindo. Tukienda chini kwa mikono yetu haipatikani ile hali ya mshtuko na kishindo. Kwa hiyo amesema haya mambo, lakini kauli yenye nguvu ni ile ambayo ameenda nayo al-Imam Al-Albani rahimahullah ta'ala, kwamba hii ndiyo kauli yenye nguvu kwa kuwa hadithi ameisahihisha al-Imam Al-Albani rahimahullah ta'ala, na hadithi imekuja wazi kwamba na atangulize magoti yake, hata kama kipande hiki waliyadhaa yadaihi kabla rukubataihi, atangulize mikono yake kabla ya magoti yake. Baadhi ya wanawazuoni wanasema kwamba mpokezi wa hadithi hapa aligeuza, alitakiwa aseme waliyadhaa rukbataihi kabla yadaihi, akasema waliyadhaa yadaihi kabla rukbataihi.
Wanasema amefanya inqilab, amegeuza maneno hapa mpokezi wa hadithi. Na hii ni rai ya al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, na ikatiliwa nguvu na ikasapotiwa na hawa maimamu niliowataja kina al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, kadhalika wengineo katika wanawazuoni wa zama zetu hizi. Lakini bado kauli rajih ni kauli ya kutanguliza mikono kabla ya mguu. Lakini itakapotokea mtu katanguliza magoti halaumii, kwa kuwa ni kauli ya ahli ilmu. Ikitokea mtu akatanguliza mikono asilaumiwe, ni kauli ya ahli ilmi. Na ikhtilafu kama hizi wanasema ni ikhtilafun sa'ir, ambazo zakubalika katika sheria, zakubalika katika sheria. Wale wanaonelea kwamba kutanguliza magoti wakasema asipoweza kutanguliza magoti basi si vibaya kutanguliza mkono. Wamesema hivyo kina al-Allama Ibn Baz rahimahullah ta'ala. Na wale waliosema kwamba ilivyo ni kutanguliza mikono, lakini kama mtu hawezi kutanguliza mikono kwa utu uzima au kwa kadha, atanguliza magoti yake. Haya wameyasema pia. Tumefahamiana vizuri hapa. Tayib. Anasema rahimahullah ta'ala, thumma yakhiru ila sujudi ala yadayhi, kisha apomoke chini kuiendea sijda kwa kutanguliza mikono yake miwili, yadahuma, aiweke hiyo kabla rukbataihi, kabla ya kutanguliza magoti yake. Bihadha amara Rasulullah, hivi ndivyo alivyoamrisha mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa thabitu anhu min fi'lihi, na ndilo ambalo limethibiti kutoka katika matendo yake sallallahu alayhi wasallama. Wanaha 'anit tashabbuhi biburuki al-ba'iri, na amekataza anit tashabbuhi, kutokamana na kujifananisha, biburuki al-ba'iri, na ile hali ya kwenda chini kwa ngamia ambaye hutanguliza magoti yake kama tulivyoona. Kwa nini amekataza hivi? Ulama wanatoa sababu. Al-Imamu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah anasema kama ilivyokuja katika majmuu fatawa yake, lianna Allah ta'ala faddala ibn Adama ala al-hayawanat, ni kwa sababu Allah amemfadhilisha mwana wa Adam akawa ana fadhila kushinda wanyama. Mnyama na mwana Adam, mnyama ana fadhila, mwana Adam ana fadhila kushinda wanyama. Wala siyama, hasa hasa amemfadhilisha mwanadamu fil ibadati allati hiya min ajalli alibadat, katika ile ibada ambayo ibada hiyo ni miongoni mwa ibada tukufu zaidi, wa hiya sala, nayo ni ibada ya sala. Fatashbihu al-insani bilbahaimi, hivyo mwanadamu kujifananisha na wanyama, mukhalifun limaqsudi sala, jambo hilo linakwenda kinyume na yale makusudio ya swala, kwa sababu Uislamu umemtaka asijifananishe na wanyama, hasa hasa katika ibada ambazo ni katika ibada zenye ubora na daraja la hali ya juu, ibada ya swala. Wa mukhalifun lilhaqiqati allati alaiha wa mukhalifun lilhaqiqati allati alaiha banu adam an khuliqa alaiha banu adam. Kadhalika jambo la mwanadamu kujifananisha na wanyama linakwenda kinyume na uhakika wa kuumbiwa kwao wanadamu. Min at-tafdhil, uhakika wa kuumbwa kwao ni kwamba wamefadhilishwa juu ya wanyama, na wanyama wamefadhilishwa wanaadam juu ya wanyama. Naam, ala albahaim wal hayawanat. Walihadha, na kwa mantiki hii tunayozungumza, lam yadhkuri Allah ta'ala mushabahata al-insan bil hayawan illa fi maqami dhanb. Ndio maana Allah tabaraka wa taala hakutaja mfanano wa mwanadamu kuwafananisha na wanyama, isipokuwa kama alitaja mfanano huo na mushabaha huo ni katika sehemu ambayo Allah anamzungumza vibaya mwanadamu tu. Lakini hajataja kwenye Qur'ani mfanano wa mwanadamu na mnyama alafu akawa anazungumza katika hali ya uzuri, hakuna.
Anapotaja mwanadamu na mnyama na kufananisha na kadha, basi ni katika mahala ambapo analaumiwa mwanadamu na Allah tabaraka wa taala. Mfano katika Qur'ani imekuja mathalu alladhina humilu tawrata thumma lam yahmiluha kamathali alhimari yahmilu asfara, mfano wale ambao wamebebeshwa Taurati kisha wakakataa kuibeba na kuifanyia kazi, mfano wao ni mfano wa punda aliyebeba mavitabu, hajui vilivyomo humo ndani, hajui yaliyoandikwa humo ndani. Kawafananisha Mayahudi na punda. Je, alikuwa akiwasifu Mayahudi? Alikuwa akiwasifia? Alikuwa anawazungumza ala maqami dham, wananga na kuwazungumza vibaya. Na kama ilivyokuja katika aya nyingine, famathaluhu kamathalil kalbi, mfano wake huyo ni mfano wa mbwa, kafananishwa na mbwa. In tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Sura gani hii? Suratu Al-A'raf. Dhalika mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayatina faqsus alqasas la'allahum yatadhakkarun. Huo ni mfano wa wale watu waliozikadhibisha aya zetu. Allah akawafananisha na mbwa. Ukimpa ataendelea kuramba tope, ukimwacha ataendelea kuramba tope. Yakulu thara. Mbwa, mfano wa mbwa, wao kama mbwa. Kwa hiyo haitakikani mwanadamu kujifananisha na wanyama katika swala, si katika swala tu, bali hata nje ya swala, lakini katika swala ni zaidi, kwa sababu ndiyo ibada ambayo min ajalli libadat, kama alivyosema Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Na kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, laisa lana mathalu saw, hatuna sisi mfano wa mabaya, mfano wa ubaya sisi hatuna mifano kama hiyo mibaya, kupigwa sisi mifano mibaya Waislamu. Haitakikani kwetu sisi Waislamu kusifika na sifa mbaya za kujifananisha na wanyama wabaya kama vile mbwa na wengineo. Al-aidu fi hibatihi, anayeirejea zawadi yake baada ya kuitoa, kalkalbi yaqiu, huyo ni sawa na mbwa aliyetapika, thumma yaudu fi qai'ihi, kisha akarejea matapishi yake kuyaramba. Hatuna mfano hiyo sisi. Ushatoa zawadi, umeshatoa zawadi, basi usirejee zawadi yako. Kurejea zawadi yako baada ya kuitoa, bwana nilikupa hivi, nipe kitu changu. Kalkalbi, huyu ni sawa na mbwa, yaqiu, anayetapika, thumma yaudu fi qai'ihi, kisha anayarudia tena ile matapishi yake. Kafananishwa na mbwa mwenye kuirudia zawadi baada ya kuitoa. Itokee katika mazingira kwamba zawadi uliyompa matumizi anayofanya hayaridhii na sheria, na wewe ndiye sababu. Bwana nilikupa bwana, lakini bwana katika kuondoa dhima ndizo tapa mtu mwingine, taki nibebe dhima. Mfahamiana vizuri? Lakini basi umechukiana naye tu basi, hana suna sababu za msingi, hapana, haifai katika sheria. Chatoa umeshatoa. Wa huwa inma yakhiru ala rukbatayhi wa naha an at-tashabbuh biburuki al-ba'ir. Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kujifananisha na kule kwenda chini kwa ngamia. Wa huwa, naye ngamia, inma yakhiru, anapomoka chini, ala rukbatayhi, juu ya magoti yake, yani akitanguliza magoti yake mawili, allataini, ambayo huma, hayo mawili, fi muqaddimatayhi, yapo katika miguu yake ya mbele. Kwa hiyo ni magoti.
Ngamia yeye hata kama ana mikono, tukisema ana mikono kule mbele, lakini kinachozingatiwa anapoinama kwenda chini anaenda na nini? Anakwenda kwa magoti. Basi usitangulize magoti yako, hata kama kweli ile magoti yako kwenye mikono yake, lakini hatangulizi mikono yeye, anatanguliza magoti. Tupo hapo. Faida sajada, masala 89. Hivyo atakapokuwa amesujudu, wa huwa ruknun, na kusujudu ni nguzo katika nguzo za swala, i'tamada ala kaffaihi, anatakikana aegemee viganja vyake viwili vya mikono, aviegemee viganja vyake viwili. I'tamada ala kaffaihi, aviegemee vitanga vyake viwili vya mikono, wabasatahuma, na avitandaze, avitandaze, kwa maana asiweke kidole kimoja au vidole viwili, atandaze kiganja, akilaze chini, sababu kiganja nacho kina sujudu. Kiganja nacho kina sujudu kama linavyosujudu paji la uso, kama ilivyokuja hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotaja al-Imam Abu Daud kutoka kwa Abdullah ibn Umar kwamba amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, inna liyadaini tasjudani, hakika ya mikono miwili nayo inasujudu, kama yasjudu alwajhu, kama unavyosujudu uso. Mikono miwili nayo inasujudu, kwa maana viganja viwili vya mikono vinasujudu kama unavyosujudu uso. Fa idha wadaa ahadukum wajhahu, atakapoweka mmoja wenu paji lake la uso ardhini, faliyada yadaihi, basi pia aweke viganja vyake viwili. Wa idha rafa, na anapoinuka, falyarfa'huma, pia aviinue viganja vyake viwili, visiendelee kubaki hapo. Wayadhummu asabi'ahuma, na avikutanishe vidole vya viganja viwili, avikutanishe, vikutanishe, yadhummu, avikutanishe asabi'ahuma, vidole vya viganja viwili vikutane, kipindi umeweka katika ardhi, vikutane, usiviachanishe vikawa vimeachana, la, vishikanishe, vishikane. Wayuwajjihuha, na avielekeze ila alqibla, usawa wa qibla, kwamba qibla ndo huku, basi vidole vyangu mimi vinaelekea qibla. Mtu asijiekekee tu mikono yake kwamba mtu kaeka hivi hajali, aswali holela holela, mara vimeelekea magharibi na mashariki, hafahamu taratibu, hafahamu maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sala. Wayuwajjihuha ila alqibla, na vielekeze vidole vyake qibla. Wayaj'alu kaffaihi, na avijalie viganja vyake viwili hadwa mankibaihi, usawa wa mabega yake mawili, likiwa hilo lina uwezekano kipindi mmepanga safu. Baadhi ya wakati laweza lisiwezekane usawa wa mabega, yani bega kwa bega. Ukafanya hivyo uweza ukawa umemzuia mwenzako, ukampiga kisukusuku, lakini kawa kuna uwezekano ukifanya hivyo khairan. Na katika yale ambao hukupa wewe uwezo unaposwali peke yako au unaposwali ukiwa ni imam, lakini kadhalika kama kwenye jamaa uwezekano wa kufanya hilo upo, naam, liendee hilo. Wataratan, na baadhi ya wakati, yaj'aluhuma, alikuwa akivijalia viganja vyake viwili vya mikono, hadhwa udhunaihi, usawa wa masikio yake. Na hili kwa anayesali jamaa ni jepesi zaidi kwake yeye. Tumeelewana? Naam. Wayarfa'u dhira'aihi 'anil ardi, na alikuwa alayhi salatu wassalam akiinua dhiraa zake mbili, 'anil ardi, kuzitoa ardhini, zisilale ardhini dhiraa zake mbili. Dhiraa za sehemu hii kutoka hapa mpaka hapa, hii ni dhiraa, na inaanza kwenye kidole, lakini kwa kuwa kiganja tayari kimeshaguswa, Na hadithi kwamba tutakiwa tukisujudishe kiganja, sio hivyo? Kwa tukisema dhiraa hapa isiguse ardhini, itaanza baina ya kwenye mifsal, kwenye joint ya kiganja mpaka kwenye kisukusuku. Hii ni dhiraa, isiguse ardhini wakati wa kusujudu, ukawa kama vile mbwa ambaye amenyoosha mikono yake miwili ardhini, bali viganja viwe chini, mkono uliobakia ukitoa kiganja, sehemu ya mkono uliobakia utakiwa iwe imeinuka juu, isiguse ardhini. Ndiyo kusudio lake hapa. Wayarfa'u dhira'aihi, na aziinue dhiraa zake mbili, dhiraa ya kulia na dhiraa ya kushoto, anil ardhi, kuzitoa ardhini zisiguse, wujuban, na kufanya hivyo ni wajibu, sio sunna, sio khiari, ni wajibu. Wala yabsutuhuma basta alkalbi, wala yabsutuhuma basta alkalbi, wala asizitandaze chini dhiraa zake kama vile anavyotandaza mbwa mikono yake, ukawa umeilaza ardhini. Usiilaze ardhini kama anavyolaza mbwa mikono yake. Na katika hili limekuja hadithi ya sahaba Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, ameitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullah kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, i'tadilu fi sujudi, lingamaneni sawa katika sijida, wala yabsut ahadukum dhira'aihi inbisata al-kalbi, wala asitandike chini mmoja wenu mikono yake na dhiraa zake kama anavyotandika mbwa. Mas'ala 95 anasema rahimahullah, ويمكن أنفه وجبهته من الأرض وهذا ركن. ويمكن أنفه, na aimakinishe pua yake, pua aimakinishe, wajabahatahu, na paji lake la uso, min al-ardhi, viwili hivyo avimakinishe katika ardhi. Yani jitahidi, na ndivyo inavyotakiwa, paji lako la uso pamoja na pua, viwili hivyo viguse ardhi. Ndio maana kuvimakinisha katika ardhi, uvigusishe ardhini. Usiweke paji la uso pua yako ikawa haijagusa sehemu ya kusujudia. Ukifanya hivyo hujafanya sijida, na kama hujafanya sijida umeiondosha nguzo moja katika nguzo za sala, na ikiondoka nguzo moja ya sala imebatilika sala. Kwa si jambo la maskhara mambo ya pua. Wengi katika waswaliji wanakosea wanapokuwa wapo katika sijida. Fanyeni uchunguzi katika baadhi ya misikiti mkiswali, oneni wale ambao kwamba pua zao hazigusi ardhini, idadi yao ni wangapi, na wale ambao wanagusisha idadi yao ni wangapi. Fanyeni hiyo sensa. Wa hadha ruknun, na hii ni nguzo. Sheikh anatia msisitizo rahimahullahu ta'ala. Imekuja hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ameitaja al-Imam ad-Daraqutni na al-Imam al-Baihaqi kwa lafdhi zenye kukaribiana. Amesema Abdullah ibn Abbas, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Allah sallallahu alayhi wasallam, waraa rajulan yusalli, na alimuona siku hiyo bwana mmoja anaswali, ma yusibu anfuhu min al-ard, ilhali pua yake haigusi ardhini. Akasema bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, la salata, hana swala, liman la yusibu anfuhu, kwa yule ambaye kwamba pua yake haigusi ardhi. Liman la yusibu anfuhu min al-ardi ma yusibu al-jabin, hana swala yule ambaye pua yake haigusi ardhi kile ambacho kinaguswa na paji la uso. Kwa maana yule ambaye paji lake linagusa pua yake haigusi kama inavyogusa paji la uso, hana swala. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa jambo la hatari, jambo la hatari hili, itakiwa watu wazinduane. Na utazinduliwa wapi wakati kwenye darsa mtu hakai, hana darsa la kusoma fiqh yake ya swala, si mtu wa kukaa kusikiliza mawaidha ya dini. Atazinduka lini? Maanake atakufa na hali yake hiyo hiyo. 96 anasema rahimahullah, wayumakkinu aidan rukbatayhi, na ayamakinishe kadhalika magoti yake mawili. Na si lazima magoti mawili yaguse ardhi, yani bila ya kizuizi. Yatagusa ardhi ikiwa ndani ya kizuizi. Kinyume tunapozungumzia paji la uso, paji la uso yatakikana mtu paji lake la uso liguse ardhi pasi na kizuizi, yani liguse pale anaposujudia, ndio kusudio la ardhi. Kwa hiyo iwe kwenye mchanga, iwe kwenye kapeti, iwe kwenye zulia, iwe kwenye mbachao, paji la uso. Kwa hiyo kama una kofia yako inaziba hapo, ipandishe juu kidogo. Je, ukiswali na kofia imeziba paji la uso, hakuna uharamu wa swala yako, ila wanasema ulama ni makruhu kuziba sehemu ya kusujudia, hukumu yake ni makruhu. Ibatilisha sala? Haibatilishi sala. Lakini vipi vizuri? Vizuri paguse ardhi. Ndio maana utakuta baadhi ya wenzetu kule bara Hindi wana vikofia vyao hapa pako wazi, vikofia vyao vya Kihindi pako wazi hapa, kwa sababu kwa Imamu Abu Hanifa, imamu wao alimamu al-A'zam, ilo kwao ni wanaliwajibisha, lazima aguse ardhi. Kwa hiyo vikofia vyao wamevitengeneza kwa mtindo huo. Anasema 97, wakadha atrafu qadamaihi, na vivyo hivyo, wakadha, na vivyo hivyo atrafu qadamaihi, ncha za nyayo zake. Ncha za nyayo ni vidole, vidole viguse, avimakinishe katika ardhi. Matumbo ya vidole vya miguu, matumbo ya vidole, vidole vina matumbo na vina mgongo, matumbo ya vidole uyaambatanishi kwenye ardhi. Wayansibuhuma, na aisimamishe miguu yake au nyayo zake mbili. Mtu anaposujudu asilaze hivi miguu kaa imekaa hivi, aisimamishe. Ikitokea mtu mguu mmoja akauweka juu ya mguu mwingine, kama wanavyofanya watoto wadogo wanaposali ni makosa, huyo anaambiwa hana sijda. Mshaelewa maana yake? Yaani mtu mguu wake kaupandisha juu ya mguu mwingine, ule mwingine peke yake ndio peke yake umegusa ardhi, ule mguu mwingine uko juu ya mguu mwingine, huyu hana sijda. Nguzo hapa ya sijda kwake haipo. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhumi, nimeamrishwa nisujudie juu ya viungo saba. Hapa amesujudu kwa viungo sita, cha saba ni kile ambacho amekipandikiza kwenye kiungo kingine. Hana swala huyo, hana swala. Ukiambiwa huna nguzo, basi huna swala. Tumeelewana vizuri hapo? Wa hadha kulluhu wajib, na yote haya ni wajib. 99 anasema wayastaqbilu bi atrafi asabi'ihima alqiblata, na aelekee kupitia ncha za vidole vyake kibla. Ncha za vidole zielekee kibla. Lamia wayarussu aqibaihi, wayarussu aqibaihi, na visigino vyake viwili avishikanishe, yani miguu chini unaposujudu ishikane, nyayo zishikane. Mtu asisujudu mguu mmoja uko huku, mguu mmoja uko huku, kama wanavyofanya baadhi ya wenye kuswali wasiojua. Wanaposujudu miguu huku nyuma ishikanishe, vidole vyako vigusishe ardhini, ncha za vidole ziwe zinaelekea kibla, na miguu umeishikanisha mpaka kisigino kwa kisigino.